Nyachio. Nyachio. Ana nienda wapi? Nyachio. In-law. Habari bwana.
Habari yangu inasomwa leo saa 1 jioni. Nini bwana unakuja unaniita ita usiku? Unajua hapa kuna kuanga na watu wengine wanatembea usiku. Mimi nimekuja hapa kuangalia ndizi yangu na jinsi yako unakuja kuniita. Kwanza wewe ni nani? Unatoka wapi? Unanijua aje?
Yaani in-law unichui.
In-law? In-law mgani hapa? Mimi sijaona mahali. Mimi hakuna mtu mwenye ameleta mahali, hakuna mtu mwenye amekuja hapa kusalimia.
Yaani in-law unajifanya kabisa unichui.
Wewe ni nani?
Si mimi ni bwana ya Nyaboke.
Hata ni mzuri umejileta, ni mzuri umejileta. Wewe ni mwanaume aina gani? Umekaa na sister yangu miaka ngapi? Umekaa naye miaka ngapi kwanza? Eh?
Mitano
Hata hujawahi leta mahali, hujai kuja hapa. Wewe ni mwanaume aina gani? Kwanza unafanya nini Kisii? Si ukikuja kwa watu unasema anga unakuja.
Unajua sasa ni emergency. Kwanza nimekuja kuripoti tu tata yako.
Emergency. Amefanya nini?
Sasa wewe si ni mwanaume, si unajua tu.
Ah, kwani ninakaa mwanamke?
Kuna nini
Si uongee ni nini hapa unasema ni nini?
mimi tata yako alikuwa, si unajua tu kichwa ngumu, alikuwa ananisumbua, si ndio?
Kichwa ngumu ni relative.
Usimtetee, unajua hivyo. Si sasa mimi venye alikuwa na frustrate mimi in that period nikapata nini dem mwingine ni askari.
Ati ukapata dem, alafu una expect sister yangu Mkisii akuje akae na wewe ati umeleta mwana.
So sikie, that's why nimekuja nyumbani kuripoti, su tulie.
Kuripoti nini? Kwani wewe ni ofisa?
Aya, anza venye alinipata hivyo akanifukuza ati niende kwetu Kakamega. Mimi hata hapo ni umeona venye niko nimetembea na hii koti hivi.
Ati alikwambia uende wapi?
Nimepanda Nyamira Express, aliniambia na alinifukuza niende kwetu surely.
Sasa na mbona hukuenda kwenu Kakamega? Eh? Unakuja hapa kufanya nini?
Sasa nikienda kwetu nitaambia mamangu si nimekuja kwa maeneo
Sasa unataka mimi ndo niambie mama yangu? Eh?
wewe ni
Sisi tunajua Nyaboke ni kichwa mbaya, hata tulikuwa tunafaa kumpeleka Mathare, akaruka fence, akaenda mahali penye alienda.
yes. Yeah.
Sisi ukikuja hapa na hujaleta mahali, mimi hata hatujui tutakusaidia aje kusema ukweli.
Thank you.
Kitu ya kwa hata ungekuja na kuku, mbuzi, ng'ombe, si hata unakuja bila sati, si hata ungevaa sati basi.
Acha. Aya, acha nikupe deposit ya mahari, hii ni 50 kwanza, si ndio? Ndio useme sijai, umesema sijaileta kitu. Hii ni 50. Sasa tuongee, tata yetu mtaongea naye. Nirudi kwake.
Hii 50 nitachukua, lakini sijui kama nitaongea naye. Wacha tu nikwambie ukweli. Nyaboke ni msichana ako na akili yake, na wewe ni kama uliacha akili yako Nairobi pamoja na sati. Sasa mimi sijui mtasaidiana aje ikifika hapo. Sasa sijui kama mimi nitakusaidia kusema ukweli. Vile ulikuja na hii njia, rudi tu nayo mpaka Nairobi, alafu utafute sati ufae ukiendanga. Ni hayo tu kwa sasa.
Enda huwezi ongelesha Nyaboke. In-law huwezi ongelesha Nyaboke.
Mwanaume ni kuongea kesi zake, sio kukuja kwa mabwana na mabibi wakuje kumsaidia. Kwa nini hata wewe huoni aibu unaanika you are washing that linen in public? Eh?
Angi sasa mimi nitaifanya aje?
We baki hapa ukiamua.
Nyaboke ameniruka, in-law ananiruka.
Unajua hujaleta hata mahali, we baki hapa.
Na zimeleta deposit hapa.
Wacha niende hivi hata ninunue avocado ya 50 hapa mbele narudi.
Sasa nitarudi Kakamega. Nitarudi Kakamega sasa.